Deputy President William Ruto has warned that provisional administrators who fail to contain pregnancy of school-going girls will lose their jobs. Ruto, who was speaking at Loita Girls Secondary School in Narok South constituency, said that those who commit the crime ending up marrying underage girls will also face the full force of the law. Other leaders who had accompanied Ruto to the constituency also condemned the vice of early pregnancies in the arid county, which has said to be a threat to the future of the Kenyan girl child.
Na sio chief peke yake ataenda nyumbani, yule pia ambaye ametoa mtoto shuleni akaweka mimba akapeleka nyumbani ati ni bibi, wakati chief anaenda nyumbani, huyo anaenda jela. So mjipange kutoka hapo.
Watoto 10 wakienda shule, labda ni 5 peke yake watamaliza. Hawa wengine 5 wanaingizwa na maneno ingine. Iko wazee tena wanaharibu watoto huko. Wazee wachana na hii warembo wamalize shule. Si hata nyinyi mnataka wakuwe gavana kama mimi siku moja.